Kwamba injili ni machafuko, injili ni amani. Umeelewa sura?
Amina.
Injili ni mageuzi ya kiroho ili watu watubu dhambi wamrudie Yesu.
Amina, amina.
Na huyo mtu akitubu dhambi kumrudia Yesu lazima ampokee Roho Mtakatifu.
Amina.
Na Roho Mtakatifu akiingia ndani, moja kati ya mambo ambayo hutaruhusiwa kuyafanya, Roho Mtakatifu hawezi kukuruhusu kutukana serikali wala kutukana na watawala.
Amina.
Umeelewa sura?
Amina, amina, amina.
Wala kuingia barabarani kuandamana. Mwenye Roho wa Mungu huwezi kumwona barabarani anaandamana.
Amina.
Watemelea sura.
Amen.
Tulizungumza, wengi hawakutuelewa, lakini tumeona baadhi ya wahubiri wa Injili, umeelewa, wamekuja na nabii za uongo, na tunatafuta muda wa kutosha, sawa, kuzijibu nabii zote za uongo.
Amina. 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 Za uongo.
Mmoja alitabiri, umeelewa, akasema namuona mtu aendaye pole pole pole, anatoka nchi za mbali, yani amepelekwa nchi za mbali, sasa anatoka nchi za mbali anarudi Tanzania, ameandaliwa cheo kikubwa.
Amina. Pole pole.
Umeelewa?
Amina.
Ule unabii ulikuwa umetengenezwa.
Amina.
Umeelewa sura?
Amina.
Baada ya hapo ndiko mnajua nini kilitokea kwa yule kijana. Umeelewa?
Amina.
Akaanza kutoa matamko. Mwingine akatoka akasema ninaona tarehe 28, ilikuwa wastani tarehe 28, sawa?
Amina.
Ninaona kuna mambo yatatokea. Alafu ndio ile tarehe yule kijana akatoka akatoa matamko. Umeelewa baba?
Amina.
Unaona kabisa na unabii wangapi huo? Wa pili uliotengenezwa.
Amina.
Unabii wa tatu, umeelewa? Uliotengenezwa. Umeelewa vizuri baba? Mmoja akatoka akasema nchi hii, umeelewa?
Amina.
Kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 11 nchi hii itakuwa imekombolewa. Na huyo mtu baada ya siku moja kabla ya uchaguzi, umeelewa?
Amina.
Akatoka wakati amejificha, akatoka akaanza kushawishi watu, sawa? Kwamba kesho tarehe 29 ndio siku ya nini?
Amina.
Ya kuikomboa nini nchi. Siamini jambo hilo. Yesu akikutuma kutoa unabii, sawa?
Amina.
Wewe huwezi kuwa sehemu ya utekelezaji wa unabii.
Amina, amina.
Umeelewa baba?
Amina.
Mfano, wakati Yesu ametupa mabadiliko haya, yani hii hali namna itakavyopita, sawa?
Amina.
Si tukiwa hapa, sawa? Unabii unatoka. Na mimi katika safari, yani ili Mungu anifundishe siku hiyo ile tarehe 29, maelezo mimi nilikuwa kwenye maombi.
Amina.
Maelezo imefika jioni, sawa, siwezi kurudi nyumbani.
Amina.
Maelezo baba.
Amina.
Tena muuliza Mungu sasa unaulizaje kwa unabii sio wewe, unabii ni mimi, na wewe ni miongoni mwa watu ambao lazima upite kwenye safari hiyo.
Amina.
Nikajikuta na mimi niko kwenye safari, yani kama raia wa kawaida, na ndiye ambaye ametoa unabii. Maelezo baba.
Amina.
Yesu yuko hivi, anapokupa unabii, wewe sio sehemu ya unabii, bali wewe ni msemaji tu.
Amina.
Sasa tukaanza kuona watu wanaanza kushawishi nabii zao zitimie kwa njia za kihuni.
Na zao.
Mimi naziita za kihuni, za kipumbavu. Bali sura huyo mmoja wapo akatoka na unabii wa uongo wa kutengeneza.
Amina.
Mimi nauita unabii wa nini?
Wa uongo.
Wa kutengeneza, wa uongo, alafu wa nini? Wa kutengeneza. Walikuwa na mipango ya siri nyuma pazia.
Amina.
Mwingine akatoka na matamko, sawa?
Amina.
Kafanya matamko yake kadhaa, umeelewa? Lakini shabaha yake ukimwangalia huoni Mungu ndani, bali unaona kuna mipango ya siri nyuma ya pazia.
Amina.
Umeelewa baba?
Amina.
Lakini sisi kwa sababu tunamjua Yesu, sisi tunajua namna ya kuzima mioshi. Umeelewa baba?
Amina.
Na kama unakumbuka kuna unabii mmoja hapa tulitoa kwamba mioshi yote na moto wote unazimwa.
Unazimwa.
Wote umezimwa, asema mwamba ushuhuri Yesu bingu ufunuo.
Amina.
Au ni Yesu bingu ufunuo.
Amina.
Umeelewa baba?
Amina.
Tulisema hivi, nchi hii ina kusudi maalum la ujumbe wa mwisho wa dunia.
Amina.
Na nchi hii ndio nchi pekee duniani ramani yake na sura ya mwanadamu.
Amina.
Sura yake ni mfano si simba anayenguruma aliyetanua kinywa.
Asifa.
Umeelewa baba?
Amina.
Ndio nchi pekee duniani ambayo maandiko yote yatatimizwa kutoka kwenye michoro, kutoka kwenye taifa la Israeli. Kwa nini injili ya siku ya mwisho italeta mahesabu kuelekea moja siku ya mwisho? Umeelewa baba?
Amina.
Sasa Yesu hawezi kukubali upumbavu wa watu wajinga waliomwacha Yesu na kuja na matamko ya kishetani.
Amina.
Umeelewa?
Amina.
Umeelewa baba? Wakiwa na shabaha kwamba wana mikataba ya siri walioingia nao na wao wanajua kutaka kuleta machafuko kwenye taifa la Tanzania. Umeelewa? Tulisema katika zile nabii, tulisema tutatumia majukwaa ya nini?
Amina.
Ya kinabii. Tutavusha vitu watu hawataelewa uvukaje.
Avukaje?
Umeelewa baba?
Amina.
Juzi nilipoona hali tete nikamuuliza Bwana nini? Mungu akaniambia sikiliza, tulia, nakupa formula. Akaniambia ondoa kichaa, sawa? Yaani niliona watu kama wamepigwa ukichaa roho, nikamwambia ondoa kichaa hicho. Nikakifutilia mbali. Umeelewa baba?
Amina.
Asubuhi yake, yani kesho, yani jana, Nilipotazama katika michoro, mwamba akaniambia unaona nini? Nikamwona farasi amefariki dunia, nikajua tayari shughuli imeisha hiyo.
Amina, amina, amina.
Shughuli imefanya nini? Imeisha.
Imeisha.
Maelezo labda ulikuwa ni uenda wazimu na ukichaa wa kiroho waliopandikiza hawa watu wapumbavu.
Amina. Amina.
Maelezo labda.
Amina.
Maelezo labda kuleta gharama za hovyo na upumbavu kwa sababu ya mitazamo na matamko ya wahubiri wa injili wa hovyo, ambayo injili haisemi hivyo.
Amina. Amina. Amina.
Imegharimu, maelezo labda, kwa sababu ya ujinga wa watu.
Amina.
Injili ni jukwaa pekee pekee, mimi naita nini? Pekee. Yaani kunapotokea kushindwa jambo kwenye mifumo ya siasa, injili ndio inatoa jawabu. Maelezo hapa, kwa sababu watu wanakuwa na connection na mwamba mashuhuri Yesu.
Amina. Amina.
Hapa sizungumzia habari ya dini wala dhehebu, nazungumza habari ya connection na yao Mwokozi.
Amina.
Yeye anatoa formula na namna ya nchi inatakiwa kuvuka katika ufunuo.
Amina.
Injili sio machafuko, injili ni amani.
Amina.
Maelezo hapa.
Amina.
Na nyinyi mnakuwa mnajua hilo. Sasa nawauliza swali hao waliotoka na matamko ya hovyo. Ungeweza kuhubiri injili wakati risasi inalia?
Hapana.
Mnakumbuka yale maonyo ambayo Yesu aliyatoa?
Amina.
Umeelewa baba? Huwezi kuwa mhubiri wa injili wakati risasi inalia. Wewe utakuwa kama mtu wa kawaida wa kufanya masiara, hata risasi itakufuata.
Wakawa.
Umeelewa? Kwa sababu haichagui ile. Umeelewa baba? Haina kuchagua.
Amina.
Kusema mimi ni mhubiri wa injili itakufuata tu, labda Mungu aamue kukukwepesha. Umeelewa baba?
Amina.
Watu wanaleta mambo ya masiara kwenye maisha ya watu. Umeelewa eh? Tuna mikakati kadhaa kuhakikisha kwamba prophecy zote tulizozitoa na mikakati yote lazima hii miezi tutaifuatilia rohoni.
Amina. Rohoni.
Umeelewa baba? Yaani hapa pajaisha, ili tuweke mambo yakae sawa. Ujinga na matamko ya kipumbavu ya watu wanatumia majukwaa ya injili kutaka kuleta machafuko ni uenda wazimu, na wanatumia shabaha ya kijinga kabisa, kwa sababu nimekutana na baadhi ya watu jana, sawa?
Amina.
Unamsikiliza mtu unaona kasa huyu akili yani hana, kapotoshwa.
Hadi.
Wengine nilipoweka chini kaambia no, mpango hapo uko 1 2 3, hao wana 1 2 3, ndio mtu akili inafunguka.
Amina.
Kumbe umeelewa hapa?
Amina.
Kumbe watu walipewa uongo. Nasema hivi, kama watu walizoea injili za kijinga, sio wakati huu. Umeelewa? Huu sio wakati wake tena.
Amina. Tena.
Tutatumia vyombo vyetu vya habari. Umeelewa?
Amina.
Tutatangaza, tutaeleza. Umeelewa?
Amina.
Hatutaki ujinga. Umeelewa baba?
Amina.
Namshukuru Mungu, kazi imeenda salama. Umeelewa baba?
Amina.
Tunamshukuru Yahweh Mwokozi.
Amina. Amina.
Na kuna unabii tulisema kama una ndugu yako yoyote anajiandaa kutaka kuleta machafuko, waambie upanga umeachiliwa.
Machafuko umeachiliwa.
Nafikiri kila mtu aliuona. Sitaki kuendelea sana.
Amina.
Kwa sababu kama ulihisi upanga hivi utatembea Yesu, watu watauona upanga mweupe unatembea.
Amina. Amina. Unatembea.
Umeelewa? Basi utakuwa umechelewa, utakuwa umekosa kanuni ya kibibilia. Umeelewa?
Amina. Amina.
Kasome Warumi sura ya 13. Mfalme akikasirika anachukua upanga.
Upanga.
Umeelewa baba?
Amina.
Upanga ni wale vyombo vyake vya usalama ambavyo havitaki ujinga. Havitaki nini? Ujinga.
Ujinga.
Hakuna nchi inaendeshwa kijinga na mawazo ya watu wajinga wanataka kuleta machafuko kwa sababu ya upumbavu wao. Hakuna nchi ya namna hii duniani. Nchi yoyote yenye msimamo. Umeelewa? Umeelewa? Na hapa naweza nikasema kabisa ninatoa shukurani kuu sana, sawa?
Amina.
Mbele za Yahweh Mwokozi. Umeelewa? Na natoa shukurani kuu sana.
Amina.
Umeelewa baba?
Amina.
Kwa jeshi la nini? Jeshi la Tanzania kuwa wakomavu na wameonyesha uwezo mkubwa, na hii ndio inapaswa kuwa.
Amina. Uwezo mkubwa. Amina. Amina.
Umeelewa baba?
Amina.
Ujinga kwenye taifa la Tanzania hatuhitaji tena.
Amina. Amina.
Umeelewa baba? Mawazo ya watu wajinga hatutaki tena. Umeelewa baba? Nazungumza kama nabii wa Bwana. Umeelewa baba? Tuna njia na kanuni za kiroho tunazoweza kuzitumia.
Amina.
Umeelewa? Na hatuzuiliki kwa namna hiyo.
Amina.
Tutazitumia kwa ajili ya kurescue nchi.
Amina. Amina.
Na mwamba mashuhuri Yesu anastahili rehema na heshima. Barabara zuri. Huyu ni Yesu ambaye anazungumza habari zake, pingo funuo.
Amina. Amina. Amina.
Barabara zuri baba.
Amina.
Na tutatumia kama watu yani kama dunia hii haikuwahi kuwaona manabii.
Amina.
Umeelewa zuri?
Amina.
Kama hawakuwahi kuwaona sasa ndio watawaona duniani.
Manabii. Amina. Amina.
Manabii ambao watarudi kwenye Biblia. Manabii ambao hawawezi kupotosha jambo lolote. Maana leo injili watu wanafikiri yaani ukitokea hivi, umeelewa? Uanze kushambulia, wanajua hii ndio injili.
Injili hiyo sio injili, hao ni wahuni. Injili ya Yesu ni injili yenye nidhamu.
Amina, amina.
Yesu ndiye aliyeweka falme zote.
Amina Bwana.
Ana muda wa kuziweka na ana muda wa kuziondoa.
Wa kuziondoa.
Kama muda wa kuziondoa bado, hata ufanyeje huwezi kuiondoa.
Amina.
Umeelewa sio baba?
Amina.
Huwezi kuondoa ufalme Yesu aliyoweka kama muda wake hujaisha. Huwezi kuondoa. Umenipata sio baba?
Amina.
Unapaswa kutii na kusonga wapi? Mbele. Injili haiwezi kukosoa. Injili ikija lazima itawafanya watu kuwa na nidhamu. Na hapa natumia jukwaa hili. Waamini wote wa Yesu mahali kokote duniani, rudini kwa Yesu.
Amina. Amina.
Acheni mahubiri ya uongo na ya udanganyifu.
Amina, amina.
Umenipata sio baba?
Amina.
Mahubiri ya uongo na nini?
Na udanganyifu.
Ya udanganyifu. Waache mara moja.
Amina, amina.
Warudi kwa Yesu. Moja kati ya sharti, Yesu wakati anahubiri, Yesu alikuta utawala wa Roma.
Amina.
Wapi wanionyeshe kwenye Biblia katika vitabu vinne, Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Yesu alitoa matamko ya kukosoa nini? Utawala.
Utawala.
Umeelewa sio baba?
Amina.
Ndio kwanza anafika mahali anawaambia lipeni nini? Kodi. Umeelewa sio baba?
Amina.
Yaliyo ya Mungu mpeni nani? Mungu, na ya Kaisari mpeni nani?
Kaisari.
Kaisari. Umeelewa sio baba?
Amina.
Yesu yeye ndiye aliyeziweka falme, anajua falme hazikujiweka zenyewe. Sasa leo kuna kizazi cha watu wa hovyo sana, watu ambao wengine ni watu wazima, maelezo, lakini akili hamna,
Amina. Amina.
kwa sababu ya upumbavu. Tutatumia majukwaa ya kinabii, maelezo baba, kuyajibu yote katika lugha za kinabii.
Amina.
Na kama watu walijua kwamba manabii hawapo, tupo.
Amina.
Tupo kabisa, tupo.
Amina.
Maelezo baba, manabii tupo.
Amina Bwana.
Kama walisikia kuna nabii Isaya, sawa? Tupo. Maelezo baba, kama wako Yeremia tu, tupo.
Amina. Amina. Tupo.
Manabii tupo.
Amina, amina.
Tupo ambao tunaweza kuona kama tai, tukamulika michoro.
Amina.
Ndio maana leo unaona tunatoa nabii za kurescue mambo ambayo hazikuwahi kuwaka katika historia ya nchi.
Amina. Amina. Amina, amina.
Leo tunatoa unabii wa kurescue mambo na kuzuia mambo,
Amina, amina, amina.
kuonyesha kwamba huyu ni Yesu bingwa ufunuo ambaye anaweza kuprophesize akazuia mambo kwa ajili ya kurescue maisha ya watu.
Amina, amina. Amina, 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 amina.
Alafu watu wametoka watu wepesi kabisa, maelezo labda, badala kutoa jawabu la jumla juu ya maisha ya watu, hata kama kuna makosa.
Amina.
Maelezo, hakuna ufalme ambao hauna makosa duniani. Maelezo, hata Yesu alipokuta Roma alikuta ufalme una makosa, maelezo labda, lakini lazima uonekane hivyo, lazima watu waheshimu, maelezo labda, ili nchi iweze kwenda mbele.
Amina. Amina.
Na injili inahitaji amani ili tuhubiri injili.
Amina, amina.
Maelezo, ili watu watubu dhambi.
Amina, amina.
Hiyo ndio kazi ya injili ambayo nazungumza mimi, naizungumza katika michoro hii ya kinabii. Maelezo labda, nazungumza kama nabii, maelezo labda, na watu wapate kujua jambo hilo.
Amina. Amina, amina.
Waache nini? Ujinga. Kama walipotoshwa shabaha, basi wakae chini wajifunze.
Amina.
Tuwaelekeze kwamba injili maana yake nini?
Amina, amina.
Injili inatembeaje katika ufunuo?
Amina.
Injili inafanyaje mambo? Maelezo baba.
Amina.
Injili inaponyaje majeraha? Sawa?
Amina.
Injili inawaelekezaje watu? Maelezo baba.
Amina.
Sio kuleta machafuko kwenye taifa.
Amina, amina.
Maelezo baba.
Amina.
Maelezo baba.
Amina.
Injili ni mahesabu ya wokovu wa kweli na watu kutubu dhambi.
Amina, amina.
Kwa hiyo tutatumia majukwaa ya kinabii kufanya mambo yaweze kwenda wapi? Mbele. Maelezo baba. Na hatuna masiara.
Amina.
Mimi sina masiara hata kidogo.
Amina.
Na ninajua mamlaka Yesu aliyonipa.
Amina, amina.
Maelezo baba.
Amina.
Ninajua mamlaka niliyopewa na Yesu. Kama tulizuia mafarakano Kenya, sawa?
Amina.
Yesu akaleta unabii tukazuia mafarakano Afrika Kusini. Maelezo baba.
Amina.
Tutashindwa kuzuia hapa.
Hatushindwi.
Maelezo baba.
Amina, amina.
Na Mungu akitupa neema kesho tutatoa unabii wa Uganda.
Amina.
Maelezo, kwa sababu kuna upumbavu, kuna watu Uganda pale wamejipenyeza wataka kuleta machafuko. Sasa tutatoa unabii wao kesho kwa ajili ya mazuio ya kinabii, ili watu wote wajue kwamba manabii wapo, tupo, hatujaondoka, tupo.
Machafuko. Amina, amina. Wapo.
Amina, amina.
Sasa kizazi hiki kina hasara moja, hawajawahi kuona manabii wa kweli.
Amina, amina.
Umeelewa baba?
Amina.
Hawajawahi kuona manabii wa kweli.
Wa kweli.
Sasa watawaona saa hii.
Amina, amina.
Umeelewa baba?
Amina.
Watawaona saa hii.
Sahihi.
Kizazi hiki hakitapita, watawaona manabii wa kweli wa Mungu.
Wa kweli.
Na huu uvuvio utasambaa kwa kasi.
Amina, amina.
Kwa ajili ya kurescue mambo.
Amina, amina.
Umeelewa vizuri hapa?
Amina.
Ukiniona natembea barabarani ni mtu wa kawaida tu kama wewe.
Amina.
Lakini ukiniona natabiri, sawa?
Amina.
Kaa miguu pande mguu sawa.
Sawa.
Umeelewa vizuri hapa?
Amina Bwana.
Yaani ukiniona natembea barabarani, sawa?
Amina, amina.
Wewe nichukulie tu kama mwanadamu wa kawaida. Umeelewa vizuri? Lakini ukiona nakwambia Bwana asema hivi, kaa pembeni jambo hilo.
Amina, amina. Amina, amina.
Kwa sababu litakapokuja kutokea, Yesu anapita na wale wote waliopinga.
Amina. Amina, amina.
Umeelewa vizuri hapa?
Amina, amina.
Nikiwa nakula ugali nakula kama wewe, sawa?
Amina.
Lakini ukiona nasema Bwana asema hivi, umeelewa hapa? Jua ni yao anazungumza.
Amina.
Na wala hazuiliki.
Amina, amina, amina Bwana.
Umeelewa hapa? Kwa hiyo naeleza haya ili watu wajue. Na tutaanza mahubiri na kufanya mikutano sasa hivi ili wajue watu huduma za kinabii za kweli zinafanya kazi.
Amina, amina. Amina.
Wengi hawana taarifa za kweli kwa sababu ya hawa wadanganyifu wanaotengeneza nabii za kutengeneza.
Amina, amina.
Umeelewa hapa?
Amina, amina.
Sio za kusaidia watu.
Amina, amina.
Nabii za kutengeneza.
Za kutengeneza.
Umeelewa vizuri hapa?
Amina.
Huu ni uendo wazimu. Sasa wanatengeneza nabii za kutengeneza, alafu wanapotosha watu, alafu watu wale wanaenda kufa kwenye dhambi, alafu wewe unasema mhubiri Injili. Haya tumekataza.
Amina.
Asema mambo nani? Mashuhuri yao Mwokozi, mbingu ufunuo.
Amina, amina.
Hakika na hakika, umeelewa?
Amina.
Tunafanya haya kwa mahesabu ya kinabii.
Amina.
Umeelewa hapa? Huyu ni Yesu, mbingu ufunuo, mbingu ufunuo.
Amina. Mungu ufunuo.
Umeelewa hapa?
Amina.
Wataelewa zuri.
Amina.
Kuna watu huko mbele watakuja wakiwa wanalia.
Amina.
Kwa sababu walitukana, sawa?
Amina.
Kuna saa watakuja wanalia.
Wanalia.
Kwa sababu watu wengi hawajajua nini maana huduma za kinabii.
Amina, amina.
Nabii Mungu anaweza kumuonyesha jambo hapa, umeelewa, na akampa formula na wala asikuambie.
Amina.
Na Mungu anamwambia ile umeona, kwa sababu tuna lugha zetu rohoni, sawa?
Amen.
Na tuna maono ambayo Yesu huwa anatupa kuitembea nayo. Kwa kuna wakati Yesu anasema leo umeona hili, umeona ile, umeona ile, lakini nyamaza kimya. Tumeelewa vizuri? Huyu ni Yesu anazungumza habari zake, mbingu funuo.
Amen.
Yule ambaye hawezi kubalika. Usalama wa taifa la Tanzania umeimarishwa. Umeelewa? Na Mungu mashuhuri Yesu alisema, unakumbuka yule nabii mwingine alisema imarisha vyombo vya usalama. Asema mashuhuri Yesu. Hakika ile pale. Ile pale. Nimeona Yesu ananiambia mimi mkuu wa majeshi. Umeelewa?
Amen.
Jemedari wa majemedari. Umeelewa hapa?
Amen.
Anazunguka ananiambia mkuu.
Amen.
Alafu ananiambia usiogope.
Amen.
Usiogope. Ya Mwokozi anasema.
Amen.
Umeelewa vizuri hapa?
Amen.
Kwa hiyo mwamba mkuu Yesu analeta mikoto hii ya kinabii.
Amen.
Wateule waaminio ujumbe sawa. Sawa?
Amen.
Songa mbele. Mbele para zuri hapa.
Amen.
Niliwaambia mnapaswa kuishi maisha matakatifu. Msiige ujinga wote. Wokovu sio ujinga.
Amina, amina.
Wokovu ni kutoa maelekezo namna ya kuishi na namna ya kuenenda.
Amina.
Mbele para zuri hapa. Na hiyo ndio hasa inapendeza mbele za Bwana. Mbele para zuri hapa.
Amina.
Injili za kutengeneza, injili za darasani, injili zilizochanganywa na elimu ya dunia.
Amina. Ya dunia.
Umeelewa vizuri hapa?
Amina.
Hizo sio injili za Yesu. Injili ya kweli ya Yesu ni ile ambayo inarudi kwenye wazo kuu la Mungu katika mikoto ya kinabii.
Amina, amina. Amina, amina.
Na niwaambie tutatumia majukwaa ya kinabii kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa.
Ya kinabii.
Asa mambo ya shuri Yesu pingo funuo.
Amina, amina.
Umeelewa vizuri?
Amina, amina.
Basi tusimame tumshukuru ya Mwokozi kwa kazi kubwa ambayo amefanya yule Mungu wa zama zote katika ufunuo.
Amina.
Umeelewa vizuri?
Amina, amina.
Umeelewa vizuri?
Amina.
Bwana Yesu tunakushukuru, asante kwa ajili ya neema. Asante kwa ajili ya fadhili na uwezo wako na nguvu zako Yesu. Asante kwa ajili ya umahiri wako Bwana wa rehema Yesu. Asante Mungu mkuu Yesu Kristo Bwana mwenye neema. Asante kwa ajili ya fadhili zako na uwezo wako Bwana. Asante kwa ajili ya neema yako na uwezo wako Mungu mkuu Yesu. Tunakushukuru kwa ajili ya fadhili na uwezo wako Bwana. Wewe Mungu mkuu Yesu unaweza Bwana wa rehema Yesu. Asante kwa ajili ya fadhili zako Bwana wa rehema. Asante kwa ajili ya umahiri wako Mungu mkuu Yesu. Asante kwa ajili ya neema yako Bwana mwenye rehema Yesu. Asante kwa ajili ya fadhili zako Bwana. Tunakupa heshima Bwana kwa ajili ya neema yako katika nchi ya Tanzania. Asante kwa ajili Ya usalama wa watoto Bwana, asante kwa ajili ya usalama wa wazee Mungu mashuhuri Yesu, asante kwa ajili ya usalama wa mama Bwana rehema Yesu, asante kwa ajili ya neema yako Mungu mkuu, asante Baba rehema Yesu mashuhuri, asante kwa ajili ya fadhili Bwana Mungu mkuu mashuhuri Yesu, tunakupa heshima Mungu mkuu Yesu Kristo, tunakupa heshima Bwana mwenye neema Yesu, asante kwa ajili ya fadhili Yesu, asante kwa ajili ya uwezo wako Bwana rehema, asante kwa ajili ya umahiri wako Bwana rehema Yesu, tunakupa heshima Mungu mkuu, wewe unaweza Bwana, kwa jina lako takatifu Yesu, unastahili Mungu mkuu, unastahili Bwana mwenye neema, unastahili kwa ajili ya neema yako Bwana. Asante kwa ajili ya usalama wa nchi, asante kwa ajili ya neema zako Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neema yako Mungu mkuu Yesu. Pokea heshima Mungu mkuu, wewe unaweza Bwana, kwa jina lako takatifu Yesu. Amina. Mshangilie mwana wa shuhudi Yesu, pigie Yesu makofi kwa ajili ya fadhili. Yeye anayo furaha sana kuona kwamba watu wake wanatambua uwepo na kazi ambayo ameifanya.
Amina, amina, amina.
Na sisi tunamshukuru sana yao Mwokozi kwa ajili ya jambo hilo.
Amina. Amina.
Basi Mungu awabariki sana. Amina. Shangwe kubwa sana mbele za Bwana Mungu mkuu, Mungu wa zama zote, yule Eloi wa zama zote ambaye ni Yesu, kwa mambo makubwa ambayo ameyafanya katika taifa la Tanzania.
Amina. Amina. Amina.
Sisi tu mashahidi wa mambo haya.
Amina Bwana.
Tunakumbuka kwa mara ya kwanza Yesu alianza kutoa maonyo dhidi ya wahubiri wa Injili, kama mnakumbuka, na tuliyaweka kwenye mitandao yetu kwa ajili ya maonyo kuelekea katika mabadiliko ya kiutawala katika taifa la Tanzania.
Amina. Amina. Amina.
Tulitoa, wengine hawakutuelewa, sawa?
Amina.
Lakini nakumbukwa ilikuwa tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2025.
Amina.
Mungu alitoa unabii ambao tulitoa kutoka kwenye maskani ya ujumbe saa hapa jiji la Arusha nchini Tanzania. Na unabii ule ulisema kwamba Mungu mkuu Yesu, wakati niko kwenye kilele cha mlima pale katika mlima maombi katika nchi ya Tanzania, nilisikia sauti kutoka kwa Mungu mkuu Yesu, ikaja ikaingia ndani ya mwili wangu au ndani ya moyo wangu.
Amina. Amina.
Umeelewa? Na ile sauti ikasema, jeshi liimarishwe, jeshi liimarishwe.
Amina.
Na wote tunakumbuka jambo hilo.
Amina.
Na wakati ule unabii ule utoka, nikamuuliza kuna nini?
Amina.
Mungu akaniambia kuna mpango wa siri kwa ajili ya kuleta machafuko katika nchi ya Tanzania. Kwa Mungu akanipa formula ya kinabii ya namna mazuio.
Amina. Amina.
Na katika unabii ule Mungu alitoa maonyo dhidi ya wahubiri wa Injili. Wakati huo bado matamko yao hayajaanza. Maelezo.
Amina.
Mungu alitoa maonyo mazito sana dhidi ya wahubiri wa Injili kuhusiana na nini kinaendelea katika nchi ya Tanzania. Barabara nzuri, eh?
Amina.
Lakini katika unabii ule ulieleza kwa Mungu alituma upanga kwenye nchi nzima, kwamba yeyote atakayekwenda kinyume na jambo hilo upanga utamla. Sasa upanga ni lugha ya kale, maelezo. Sasa watu wengi walifikiri wangeuona upanga ukitembea. Swala sio upanga, maelezo baba. Upanga ni lugha ya kale ya wapiganaji wa sasa hivi ni nini? Maelezo baba.
Amina.
Kwa hiyo usipokuwa na akili ya kawaida unaweza kukutana na mambo ya ajabu, maelezo, kwa sababu ya kukosa maarifa ya ufunuo.
Amina.
Bebara zuri baba. Mungu alitoa unabii ule, watu hawakunielewa, wengine walishambulia kwenye mitandao, sawa?
Amina. Amina.
Hawakunielewa kwa sababu walizoeshwa vibaya.
Amina.
Wanafikiri unabii ni mtu huwa anasema, unabii ni Yesu huwa anazungumza.
Amina. Amina. Amina.
Tukarudia unabii mwingine Mungu akautoa, ulikuwa ni mwezi wa 6. Mungu alitoa tena unabii mwingine, umeelewa?
Amina.
Na ule unabii ilikuja kwa njia ya ndoto, kwa sababu nilikuwa nimeota ndoto usiku.
Amina.
Niliona katika ono la Bwana kwa njia ya ndoto, niliona mhubiri mmoja katika nchi ya Tanzania ambaye ameingia mgogoro na serikali.
Amina.
Umeelewa?
Amina.
Baadaye nilipomwangalia katika ile eneo wakati napita, ni kumuonekana kwake au kuonekana kwake ilikuwa ni kama mtu wa rika la umri wa miaka 25, kwa maana alikuwa kijana. Umeelewa? Na namna vile nilivyomuona, niliona anaongea, yani anazungumza ni kama anatoa ushawishi.
Amina.
Umeelewa? Na nami nilimuona kwenye ile ndoto, umeelewa?
Amina. Amina. Amina.
Niliona watu wengi walikuwa wamemzunguka, walikuwa rika la kama la vijana. Umeelewa?
Amina.
Kulikuwa na rika la watu tofauti, lakini wengi wao walikuwa nini? Ni vijana. Na nao nilivyoona kuna wengine niliona walivaa nguo, walivaa vile viashiria kama magaidi. Umeelewa? Yaani kama magaidi.
Amina.
Baada ya niliona tukio lile.
Amina. Amina.
Kwa hiyo baada ya hapo katika ile ono wakati naendelea kupita, nikaona jeshi la polisi vifaa vyake vya kisasa vile vya kurusha mabomu na yale makombola, maelezo ya vilipuzi kwa maana ya kuondoa kufukuza watu, maelezo pamoja na risasi, niliona umemzunguka kila kona.
Amina. Amina.
Mungu akatoa tena onyo, maelezo kuhusu wahubiri wa nchi ya Tanzania.
Amina.
Kama lile ono la tarehe 27 ndivyo vile vile iliyotokea lile la tarehe, ilikuwa ni wastani kama tarehe 6 mwezi wa 6 au tarehe 26, tutaiangalia vizuri katika rekodi. Maelezo lakini ilikuwa ni mwezi wa 6.
Amina. Amina.
Mungu akatoa unabii wa pili wa maonyo katika nchi ya Tanzania. Lakini katika ule unabii Mungu Nchi ya Tanzania, kwa sababu mimi najua nini kilikuwa kimepangwa katika mpango wa siri, na Mungu alifichua katika anwani hizi mashuhuri.
Amina, amina.
Mungu akarudia tena unabii mwingine, ulikuwa tarehe 4 mwezi wa 10. Tuliona katika maono tena nikiwa hapa katika maskani ya ujumbe saa, niliona mtu mmoja ameletwa mbele yangu, alikuwa kuonekana kwake ni kama amevaa mavazi ya kijeshi, umeelewa?
Amina.
Lakini lile jeshi, mavazi yake ya kijeshi halikutambulika ni jeshi la wapi, umeelewa? Lakini nilimuona amevaa kofia nyekundu, ile kofia za kijeshi nyekundu.
Amina.
Alafu Mungu akaniambia, umeona mwili wake namna nilivyouona unaonekana kama mwili wa kipepo, haukuwa mwili wa kawaida. Sasa watu wengi hawakunielewa kwenye ule unabii.
Amina.
Alafu nikaona natazama mwamba mashuhuri kuniona, akaniambia mpige risasi. Unajua sisi tuna risasi, tuna silaha zetu rohoni, umeelewa? Na mimi nikachukua nikampiga rohoni.
Amina.
Umeelewa baba?
Amina.
Mwamba akaniambia toa unabii kwamba mpango wote wa siri umeharibiwa. Umeelewa baba?
Amina.
Huu ulikuwa unabii wa tarehe 4 mwezi wa 10. Yesu akarudia tena unabii wa tarehe 7 mwezi wa 10. Nilipata zuri baba. Tarehe 7 mwezi wa ngapi?
Amina.
Wa 10 mwaka 2025.
Wa 10.
Unabii ule ulieleza, alionekana farasi, sawa? Na yule farasi namna nilivyomuona alikuwa mwekundu. Na alivyomuona alisimamishwa juu ya anga ya Tanzania.
Amina.
Nilipomtazama yule farasi, Bwana akaniambia umeona farasi? Akaniambia mfunge yule farasi. Na hakika nikamfunga yule farasi. Baadaye nikauchukua upanga nikamkata yule farasi. Baadaye Mungu akaniambia vita vimekomeshwa katika nchi ya Tanzania.
Amina. Amina.
Bwana zuri baba.
Amina.
Unabii ule ulitoka, wengi hawakunielewa pia.
Amina.
Nabii kazi yake ni kutembea kwenye anwani za kiroho, kuyazuia mambo rohoni katika ufunuo. Kwa sababu nchi hii watu wa falaki walipanga mipango ya hovyo sana. Umeelewa?
Amina.
Pamoja na wale ambao hawaipendi nchi ya Tanzania. Umeelewa? Hasa ukirejea unabii wa tarehe 27 mwezi wa 4 unaweza kunielewa vizuri.
Amina. Amina.
Bwana zuri baba.
Amina. Amina.
Mungu akatoa tena unabii wa mwisho, ulikuwa tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 2025. Umeelewa?
Amina.
Kulionekana kama vile watu kadhaa ndani ya nchi na wengine ndani ya nje ya nchi, kana kwamba wameshirikiana kwa siri. Naona mikataba ya siri imeandikwa, nikaona kama vile majeshi ya uasi yananunuliwa, alafu watu wakapandikizwa kwa siri, kuonekana kwake kama walionekana wako ndani ya nchi tayari. Maelezo ilikuwa hivyo katika ufunuo. Baada ya lakini Mungu alitoa unabii ule akasema zuia, na hakika umezuia.
Amina. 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 Amina.
Na zingine nyingi Yesu alisema nchi itavuka sawa. Kuna yale maonyo niliyokuwa nimeyatoa yako pia kwenye mtandao.
Salam.
Baadaye Mungu akasema kabisa nchi imevuka sawa. Nikamwona Yesu ameikumbatia nchi ya Tanzania kama mtu anavyomkumbatia mwanadamu.
Imevuka salama.
Umeelewa?
Amina.
Nikaona ameikumbatia, alafu akaniambia nimeivusha nchi. Nikamwona Yesu ameenda mashariki, magharibi, akaenda mashariki, akaenda kwa mimi, alienda kusini, akaenda kaskazini, akaenda mashariki, akaenda wapi?
Amina.
Akaenda magharibi, akaenda mashariki. Alafu mwamba akaniambia nimeingia hapa, nchi inavuka salama.
Amina.
Baada nzuri hapa.
Amina.
Hakika nchi ivuka nini? Salama. Na katika yale maonyo alisema sasa nchi naiona Tanzania. Maelezo ile pale nini? Novemba. Maelezo ile pale Desemba, ile pale Januari. Leo tarehe 1 ngapi hiyo? Novemba. Maelezo hapa.
Amina.
Huyu ni Yesu anayejua mambo kabla hajatokea. Na hii ni moja kati ya shukrani kubwa sana mbele za Yahweh Mwokozi. Na hii ndio furaha kubwa tulionayo katika ufunuo. Maelezo hapa. Huyu ni Yahweh Mwokozi bingwa ufunuo, ambaye yeye anaweza yote katika mahesabu ya kinabii.
Amina.
Na hakika tumevuka nini? Salama. Maelezo hapa. Tumevuka salama. Tumevuka salama.
Salama.
Sasa hapa nitake nieleze mambo machache kabla sijaingia kwenye unabii, sawa eh?
Amina.
Maelezo, nieleze mambo machache ambayo yanaweza kusaidia watu. Maelezo eh?
Amina.
Tatizo leo niliwaambia injili imepotoshwa shabaha. Watu wengi sasa wanafikiri injili ni magomvi, kwamba injili ni machafuko, injili ni amani. Maelezo baba.
Amina.
Injili ni mageuzi ya kiroho ili watu watubu dhambi wamrudie Yesu.
Amina. Amina.
Na huyo mtu akitubu dhambi kumrudia Yesu lazima ampokee Roho Mtakatifu.
Amina.
Na Roho Mtakatifu akiingia ndani, moja kati ya mambo ambayo hutaruhusiwa kuyafanya, Roho Mtakatifu hawezi kukuruhusu kutukana serikali wala kutukana na watawala.
Amina.
Umeelewa baba?
Amina.
Wala kuingia barabarani kuandamana.
Amina. Amina.
Mwenye Roho wa Mungu huwezi kumwona barabarani anaandamana.
Amina.
Watemelezwa baba.
Amen.
Tulizungumza, wengi hawakutuelewa. Lakini tumeona baadhi ya wahubiri wa Injili, umeelewa?
Amina.
Wamekuja na nabii za uongo, na tunatafuta muda wa kutosha, sawa, kuzijibu nabii zote za uongo.
Amina. Amina. Za uongo.
Mmoja alitabiri, umeelewa?
Amina.
Akasema namuona mtu aendaye pole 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 pole. Anatoka nchi za mbali, yani amepelekwa nchi za mbali. Sasa anatoka nchi za mbali anarudi Tanzania, ameandaliwa cheo kikubwa. Umeelewa sura?
Amina.
Ule unabii ulikuwa umetengenezwa.
Amina.
Umeelewa sura?
Amina.
Baada ya hapo ndiko mnajua nini kilitokea kwa yule kijana. Umeelewa?
Amina.
Akaanza kutoa matamko. Mwingine akatoka akasema, ninaona tarehe 28, ilikuwa wastani tarehe 28, sawa?
Amina.
Ninaona kuna mambo yatatokea. Alafu ndio ile tarehe yule kijana akatoka akatoa matamko. Umeelewa hapa?
Amina.
Unaona kabisa na unabii wangapi huo? Wa pili uliotengenezwa.
Amina.
Unabii wa tatu, umeelewa? Uliotengenezwa. Umeelewa vizuri hapa? Mmoja akatoka akasema nchi hii, umeelewa?
Amina.
Kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 11 nchi hii itakuwa imekombolewa. Na huyo mtu baada ya siku moja kabla ya uchaguzi, umeelewa?
Amina.
Akatoka wakati amejificha, akatoka akaanza kushawishi watu, sawa? Kwamba kesho tarehe 29 ndio siku ya nini?
Amina.
Ya kuikomboa nini nchi. Siamini jambo hilo. Yesu akikutuma kutoa unabii, sawa?
Amina.
Wewe huwezi kuwa sehemu ya utekelezaji wa unabii.
Amina. Amina.
Umeelewa baba?
Amina.
Mfano, wakati Yesu ametupa mabadiliko haya, yaani hii hali namna itakavyopita, sawa?
Amina.
Si tukiwa hapa, sawa? Unabii unatoka. Na mimi katika safari, yani ili Mungu anifundishe siku hiyo ile tarehe 29, maelezo mimi nilikuwa kwenye maombi.
Amina.
Maelezo imefika jioni, sawa, siwezi kurudi nyumbani.
Amina.
Maelezo baba.
Amina.
Sasa namuuliza Mungu, sasa unaulizaje kwa unabii sio wewe, unabii ni mimi, na wewe ni miongoni mwa watu ambao lazima upite kwenye safari hiyo.
Amina.
Nikajikuta na mimi niko kwenye safari, yani kama raia wa kawaida, na ndiye ambaye ametoa unabii. Maelezo baba.
Amina.
Yesu yuko hivi, anapokupa unabii, wewe sio sehemu ya unabii, bali wewe ni msemaji tu.
Amina.
Sasa tukaanza kuona watu wanaanza kushawishi nabii zao zitimie kwa njia za kihuni.
Nabii zao.
Mimi naziita za kihuni, za kipumbavu. Bali huyo mmoja wapo akatoka na unabii huo wa kutengeneza.
Amina. Uongo.
Mimi nauita unabii wa nini?
Wa uongo.
Wa kutengeneza, wa uongo, alafu ya nini? Wa kutengeneza. Walikuwa na mipango ya siri nyuma ya pazia.
Amina.
Mwingine akatoka na matamko, sawa?
Amina.
Kafanya matamko yake kadhaa, umeelewa? Lakini shabaha yake ukimwangalia huoni Mungu ndani, bali unaona kuna mipango ya siri nyuma ya pazia.
Amina.
Umeelewa?
Amina.
Lakini sisi kwa sababu tunamjua Yesu, sisi tunajua namna ya kuzima mioshi. Umeelewa?
Amina.
Na kama unakumbuka kuna unabii mmoja hapa tulitoa kwamba mioshi yote na moto wote unazimwa.
Unazimwa.
Wote umezimwa, asema mwamba mashuhuri Yesu bingwa ufunuo.
Amina.
Au ni Yesu bingwa ufunuo.
Amina.
Umeelewa?
Amina.
Tulisema hivi, nchi hii ina kusudi maalum la ujumbe wa mwisho wa dunia.
Amina.
Na nchi hii ndio nchi pekee duniani ramani yake na sura ya mwanadamu.
Amina.
Sura yake ni mfano si simba anayenguruma aliyetanua kinywa.
Asima.
Umeelewa hapa?
Amina.
Ndio nchi pekee duniani ambayo maandiko yote yatatimizwa kutoka kwenye michoro, kutoka kwenye taifa la Israeli. Kwa nini injili ya siku ya mwisho italeta mahesabu kuelekea moja siku ya mwisho?
Amina.
Umeelewa? Sasa Yesu hawezi kukubali upumbavu wa watu wajinga waliomwacha Yesu na kuja na matamko ya kishetani.
Amina.
Umeelewa?
Amina.
Umeelewa? Wakiwa na shabaha kwamba wana mikataba ya siri walioingia nao na wao wanajua kutaka kuleta machafuko kwenye taifa la Tanzania. Umeelewa? Tulisema katika zile nabii, tulisema tutatumia majukwaa ya nini?
Amina.
Ya kinabii. Tutavusha vitu watu hawataelewa umevukaje.
Avukaje?
Umeelewa hapa?
Amina.
Juzi nilipoona hali tete nikamuuliza Bwana nini? Mungu akaniambia sikiliza, tulia, nakupa formula. Akaniambia ondoa kichaa, sawa? Yaani niliona watu kama wamepigwa ukichaa roho, nikamwambia ondoa kichaa hicho. Nikakifutilia mbali. Umeelewa hapa?
Amina.
Asubuhi yake, yani kesho, yani jana, nilipotazama katika michoro, mwamba akaniambia unaona nini? Nikamwona farasi amefariki dunia, nikajua tayari shughuli imeisha hiyo.
Amina.
Shughuli imefanya nini?
Amina. Amina.
Imeisha.
Imeisha.
Umeelewa hapa?
Amina.
Ulikuwa ni uenda wazimu na ukichaa wa kiroho waliopandikiza hawa watu wapumbavu.
Amina.
Umeelewa hapa?
Amina.
Umeelewa hapa?
Amina.
Kuleta gharama za hovyo na upumbavu kwa sababu ya mitazamo na matamko ya wahubiri wa injili wa hovyo, ambayo injili haisemi hivyo.
Amina. Amina.
Imegharimu, umeelewa hapa? Kwa sababu ya ujinga wa watu.
Amina.
Injili ni jukwaa pekee. Pekee, mimi naita nini? Pekee. Yaani kunapotokea kushindwa jambo kwenye mifumo ya siasa, injili ndio inatoa jawabu. Umeelewa hapa? Kwa sababu watu wanakuwa na connection na mwamba mashuhuri Yesu.
Amina. Amina.
Hapa sizungumzia habari ya dini wala dhehebu, nazungumza habari ya connection na yao Mwokozi.
Yeye anatoa formula na namna nchi inatakiwa kuvuka katika ufunuo.
Amina.
Injili sio machafuko.
Amina.
Injili ni amani. Umeelewa?
Amina.
Na nyinyi mnakuwa mnajua hilo. Sasa nawauliza swali hao waliotoka na matamko ya hovyo. Ungeweza kuhubiri injili wakati risasi inalia?
Hapana.
Mnakumbuka yale maonyo ambayo Yesu alitoa?
Amina.
Umeelewa? Huwezi kuwa mhubiri wa injili wakati risasi inalia. Wewe utakuwa kama mtu wa kawaida.
Wa kawaida.
Wakufanya masiara hata risasi itakufuata. Umeelewa? Kwa sababu haichagui ile. Umeelewa baba? Haina kuchagua. Kusema mimi ni mhubiri wa injili itakufuata tu, labda Mungu aamue kukukwepesha. Umeelewa baba?
Amina.
Watu wanaleta mambo ya masiara kwenye maisha ya watu. Umeelewa? Tuna mikakati kadhaa kuhakikisha kwamba prophecy zote tulizozitoa na mikakati yote lazima hii miezi tutaifuatilia rohoni.
Amina. Rohoni.
Umeelewa baba? Yaani hapa pajaisha. Ili tuweke mambo yakae sawa. Ujinga na matamko ya kipumbavu ya watu wanatumia majukwaa ya injili kutaka kuleta machafuko ni uenda wazimu. Na wanatumia shabaha ya kijinga kabisa, kwa sababu nimekutana na baadhi ya watu jana, sawa?
Amina.
Unamsikiliza mtu unaona kasa huyu akili yani hana, kapotoshwa.
Hana.
Wengine nilipoweka chini nikamwambia no, mpango hapo uko 1 2 3, hao wana 1 2 3, ndio mtu akili inafunguka.
Amina.
Kumbe umeelewa hapa?
Amina.
Kumbe watu walipewa uongo. Nasema hivi, kama watu walizoea injili za kijinga, sio wakati huu. Umeelewa? Huu sio wakati wake tena.
Amina. Tena.
Tutatumia vyombo vyetu vya habari. Umeelewa?
Amina.
Tutatangaza, tutaeleza. Umeelewa baba?
Amina.
Hatutaki ujinga. Umeelewa baba?
Amina.
Namshukuru Mungu, kazi imeenda salama. Umeelewa baba?
Amina.
Tunamshukuru Yahweh Mwokozi.
Amina, amina.
Na kuna unabii tulisema kama una ndugu yako yeyote anajiandaa kutaka kuleta machafuko, waambie upanga umeachiliwa.
Machafuko, Umeachiliwa.
Nafikiri kila mtu aliuona. Sitaki kuendelea sana.
Amina.
Sasa watu kama wanahisi upanga hivi utatembea Yesu, watu watauona upanga mweupe unatembea.
Amina, amina. Unatembea.
Umeelewa? Basi utakuwa umechelewa, utakuwa umekosa kanuni ya kibibilia. Umeelewa?
Amina, amina.
Kasome Warumi sura ya 13. Mfalme akikasirika anachukua upanga.
Upanga.
Umeelewa baba?
Amina.
Upanga ni wale vyombo vyake vya usalama ambavyo havitaki ujinga. Havitaki nini? Ujinga.
Ujinga.
Hakuna nchi inaendeshwa kijinga na mawazo ya watu wajinga wanataka kuleta machafuko kwa sababu ya upumbavu wao. Hakuna nchi ya namna hii duniani. Nchi yoyote yenye msimamo. Umeelewa? Umeelewa? Na hapa naweza nikasema kabisa ninatoa shukurani kuu sana, sawa?
Amina.
Mbele za Yahweh Mwokozi. Umeelewa? Na natoa shukurani kuu sana.
Amina.
Umeelewa baba?
Amina.
Kwa jeshi la nini? Jeshi la Tanzania.
Amina.
Kuwa wakomavu na wameonyesha uwezo mkubwa, na hii ndio inapaswa kuwa.
Uwezo mkubwa. Amina, amina.
Umeelewa baba?
Amina.
Ujinga kwenye taifa la Tanzania hatuhitaji tena.
Amina, amina.
Umeelewa baba? Mawazo ya watu wajinga hatutaki tena. Umeelewa baba? Nazungumza kama nabii wa Bwana. Umeelewa baba? Tuna njia na kanuni za kiroho tunazoweza kuzitumia.
Amina.
Umeelewa? Na hatuzuiliki kwa namna hiyo.
Amina.
Tutazitumia kwa ajili ya kurescue nchi.
Amina, amina.
Na mwamba mashuhuri Yesu anastahili rehema na heshima. Barabara zuri. Huyu ni Yesu ambaye anazungumza habari zake, pingo funuo.
Amina. Amina, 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 amina.
Barabara zuri. Na tutatumia kama watu yani kama dunia hii haikuwahi kuwaona manabii. Umeelewa?
Amina.
Kama hawakuwahi kuwaona manabii, sasa ndio watawaona duniani.
Manabii. Amina, amina.
Manabii ambao watarudi kwenye Biblia. Manabii ambao hawawezi kupotosha jambo lolote. Maana leo injili watu wanafikiri yaani ukitokea hivi, umeelewa? Uanze kushambulia wanajua hii ndio injili. Hiyo sio injili, hao ni wahuni. Injili ya Yesu ni injili yenye nidhamu.
Amina, amina.
Yesu ndiye aliyeweka falme zote.
Amina Bwana.
Ana muda wa kuziweka na ana muda wa kuziondoa. Kama muda wa kuziondoa bado hata ufanyeje huwezi kuiondoa.
Wakuziondoa. Amina.
Umeelewa baba?
Amina.
Huwezi kuondoa ufalme Yesu aliyouweka kama muda wake hujaisha. Huwezi kuondoa.
Amina Bwana.
Umeelewa baba?
Amina.
Unapaswa kutii na kusonga wapi?
Amen.
Mbele. Injili haiwezi kukosoa. Injili ikija lazima itawafanya watu kuwa na nidhamu. Na hapa natumia jukwaa hili. Waamini wote wa Yesu mahali kokote duniani, rudini kwa Yesu.
Amina.
Amina.
Acheni mahubiri ya uongo na ya udanganyifu.
Amina, amina.
Umeelewa vizuri baba?
Amina.
Mahubiri ya uongo na nini?
Na udanganyifu.
Ya udanganyifu. Waache mara moja.
Amina, amina.
Warudi kwa Yesu. Moja kati ya sharti, Yesu wakati anahubiri, Yesu alikuta utawala wa Roma.
Amina.
Wapi wanionyeshe kwenye Biblia katika vitabu vinne, Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Yesu alitoa matamko ya kukosoa nini? Utawala.
Utawala.
Umeelewa vizuri baba?
Amina.
Ndio kwanza anafika mahali anawaambia lipeni nini? Kodi. Umeelewa vizuri baba?
Amina.
Yaliyo ya Mungu mpeni nani? Mungu, na ya Kaisari mpeni nani? Kaisari. Umeelewa vizuri baba?
Amina.
Yesu yeye ndiye aliyeziweka falme, anajua falme hazikujiweka zenyewe. Sasa leo kuna kizazi cha watu wa hovyo sana, watu ambao wengine ni watu wazima, umeelewa?
Amina.
Lakini akili
Hamna.
kwa sababu ya upumbavu. Tutatumia majukwaa ya kinabii, maelezo baba, kuyajibu yote katika lugha za kinabii.
Amina.
Na kama watu walijua kwamba manabii hawapo, tupo.
Amina.
Tupo kabisa, tupo.
Amina.
Maelezo baba, manabii tupo.
Amina Bwana.
Kama walisikia kuna nabii Isaya, sawa? Tupo.
Amina.
Maelezo baba, kama wako Yeremia tu, tupo. Manabii tupo.
Amina.
Tupo ambao tunaweza kuona kama tai.
Amina.
Tukamulika michoro.
Amina.
Ndio maana leo unaona tunatoa nabii za kurescue mambo ambayo hazikuwahi kuwako katika historia ya nchi.
Amina. Amina. Amina.
Leo tunatoa unabii wa kurescue mambo na kuzuia mambo,
Amina. Amina.
kuonyesha kwamba huyu ni Yesu bingwa ufunuo ambaye anaweza kuprophesize akazuia mambo kwa ajili ya kurescue maisha ya watu.
Amina. Amina. Amina.
Alafu watu wametoka watu wepesi kabisa, maelezo badala kutoa jawabu la chuma juu ya maisha ya watu, hata kama kuna makosa.
Amina.
Maelezo, hakuna ufalme ambao hauna makosa duniani. Maelezo, hata Yesu alipokuta Roma alikuta ufalme una makosa. Maelezo lakini lazima uonekane hivyo, lazima watu waheshimu.
Amina.
Maelezo ili nchi iweze kwenda mbele, na injili inahitaji amani ili tuhubiri injili.
Amina. Amina. Amina.
Maelezo, ili watu watubu dhambi.
Amina. Amina.
Hiyo ndio kazi ya injili ambayo nazungumza mimi, naizungumza katika michoro hii ya kinabii. Maelezo nazungumza kama nabii.
Amina.
Maelezo na watu wapate kujua jambo hilo.
Amina. Amina.
Waache nini? Ujinga. Kama walipotoshwa shaba, basi wakae chini wajifunze.
Amina.
Tuwaelekeze kwamba injili maana yake nini.
Amina. Amina.
Injili inatembeaje katika ufunuo?
Amina.
Injili inafanyaje mambo? Maelezo baba.
Amina.
Injili inaponyaje majeraha? Sawa?
Amina.
Injili inawaelekezaje watu? Maelezo baba.
Amina.
Sio kuleta machafuko kwenye taifa.
Amina.
Maelezo baba.
Amina.
Maelezo baba.
Amina.
Injili ni mahesabu ya wokovu wa kweli na watu kutubu dhambi. Kwa hiyo tutatumia majukwaa ya kinabii kufanya mambo yaweze kwenda wapi? Mbele. Maelezo baba.
Amina.
Na hatuna masiara. Mimi sina masiara hata kidogo.
Amina.
Na ninajua mamlaka Yesu aliyonipa.
Amina. Amina.
Maelezo baba.
Amina.
Ninajua mamlaka niliyopewa na Yesu. Kama tulizuia mafarakano Kenya, sawa?
Amina.
Yesu akaleta unabii tukazuia mafarakano Afrika Kusini. Maelezo baba.
Amina.
Tutashindwa kuzuia hapa?
Hatushindwi.
Maelezo baba.
Amina. Amina.
Mungu akitupa neema kesho tutatoa unabii wa Uganda.
Amina.
Maelezo, kwa sababu kuna upumbavu, kuna watu Uganda pale wamejipenyeza wanataka kuleta machafuko.
Machafuko.
Sasa tutatoa unabii wao kesho kwa ajili ya mazuio ya kinabii.
Amina. Amina.
Ili watu wote wajue kwamba manabii wapo, tupo, hatujaondoka, tupo.
Amina, amina.
Sasa kizazi hiki kina hasara moja, hawajawahi kuona manabii wa kweli.
Amina. Amina.
Umeelewa baba?
Amina.
Hawajawahi kuona manabii wa kweli. Sasa watawaona saa hii.
Amina. Amina.
Umeelewa baba? Watawaona saa hii. Kizazi hiki hakitapita, watawaona manabii wa kweli wa Mungu. Na huu uvuvio utasambaa kwa kasi.
Amina. Amina.
Kwa ajili ya kurescue mambo.
Amina. Amina.
Umeelewa vizuri baba?
Amina.
Ukiniona natembea barabarani ni mtu wa kawaida tu kama wewe.
Amina.
Lakini ukiniona natabiri, sawa?
Amina.
Kaa miguu pande, mguu sawa. Mguu sawa. Umeelewa vizuri hapa?
Amina.
Yaani ukiniona natembea barabarani, sawa?
Amina. Amina.
Wewe nichukulie tu kama mwanadamu wa kawaida. Umeelewa vizuri? Lakini ukiona nakwambia Bwana asema hivi, kaa pembeni jambo hilo.
Amina. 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 Amina.
Kwa sababu litakapokuja kutokea, Yesu anapita na wale wote waliopinga.
Amina. Amina. Amina.
Umeelewa vizuri hapa?
Amina. Amina.
Nikiwa nakula ugali nakula kama wewe, sawa?
Amina.
Lakini ukiona nasema Bwana asema hivi, maelezo hapa.
Amina.
Jua yao anazungumza.
Amina.
Na wala
Amina, amina Bwana.
Kwa naeleza haya ili watu wajue.
Amina.
Na tutaanza mahubiri na kufanya mikutano sasa hivi ili wajue watu huduma za kinabii za kweli zinafanya kazi. Wengi hawana taarifa za kweli.
Amina, amina.
Kwa sababu ya hawa wadanganyifu wanaotengeneza nabii za kutengeneza. Umeelewa hapa?
Amina, amina.
Sio za kusaidia watu.
Amina.
Nabii za kutengeneza.
Tengeneza.
Umeelewa vizuri hapa?
Amina.
Huu ni uendo wazimu. Sasa wanatengeneza nabii za kutengeneza, alafu wanapotosha watu, alafu watu wale wanaenda kufa kwenye dhambi, alafu wewe unasema mhubiri Injili. Haya tumekataza.
Amina.
Asema mambo nani? Mashuhuri yao Mwokozi, mbingu ufunuo.
Amina.
Hakika na hakika, umeelewa?
Amina.
Tunafanya haya kwa mahesabu ya kinabii.
Amina.
Umeelewa hapa? Huyu ni Yesu mbingu ufunuo. Mbingu ufunuo. Umeelewa vizuri hapa?
Amina.
Watu wameelewa vizuri?
Amina.
Kuna watu huko mbele watakuja wakiwa wanalia.
Amina.
Kwa sababu walitukana, sawa?
Amina.
Kuna saa watakuja wanalia.
Wanalia.
Kwa sababu watu wengi hawajajua nini maana huduma za kinabii.
Amina, amina.
Nabii Mungu anaweza kumuonyesha jambo hapa, umeelewa? Na akampa formula na wala asikuambie. Na Mungu anamwambia ili umeona, kwa sababu tuna lugha zetu rohoni, sawa?
Amen.
Na tuna maono ambayo Yesu huwa anatupa kuitembea nayo. Kwa kuna wakati Yesu anasema leo umeona hili, umeona hili, umeona hili, lakini nyamaza kimya. Umeelewa vizuri?
Amen.
Huyu ni Yesu anazungumza habari zake, mbingu funuo. Yule ambaye hawezi kubalika. Usalama wa taifa la Tanzania umeimarishwa. Umeelewa? Na Mungu mashuhuri Yesu alisema, unakumbuka yule nabii mwingine alisema imarisha vyombo vya usalama. Asema mashuhuri Yesu. Hakika ile pale. Ile pale. Nimeona Yesu ananiambia mimi mkuu wa majeshi. Umeelewa?
Amen.
Jemedari wa majemedari. Umeelewa hapa?
Amen.
Anazunguka ananiambia mkuu.
Amen.
Alafu ananiambia usiogope.
Amen.
Usiogope. Ya Mwokozi anasema.
Amen.
Umeelewa vizuri hapa?
Amen.
Kwa hiyo mwamba mkuu Yesu analeta mikoto hii ya kinabii.
Amen.
Wateule waamini ujumbe wa saa, sawa?
Amen.
Songa mbele. Mbele zuri hapa.
Amen.
Niliwaambia mnapaswa kuishi maisha matakatifu. Msiige ujinga wote. Wokovu sio ujinga.
Amina,
Wokovu ni kutoa maelekezo namna ya kuishi na namna ya kuenenda.
Amina.
Mbele zuri hapa. Na hiyo ndio hasa inapendeza mbele za Bwana. Mbele zuri hapa.
Amina.
Injili za kutengeneza, injili za darasani, injili zilizochanganywa na elimu ya dunia.
Amina. Ya dunia.
Umeelewa vizuri hapa?
Amina.
Hizo sio injili za Yesu.
Amina.
Injili ya kweli ya Yesu ni ile ambayo inarudi kwenye wazo kuu la Mungu katika mikoto ya kinabii.
Amina, amina.
Na niwaambie tutatumia majukwaa ya kinabii kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa.
Ya kinabii Amina.
Asema mambo ya Yesu, pingo ufunuo. Umeelewa vizuri?
Amina, amina.
Basi tusimame tumshukuru ya Mwokozi kwa kazi kubwa ambayo amefanya.
Amina.
Yule Mungu wa zama zote katika ufunuo. Umeelewa vizuri?
Amina, amina.
Umeelewa vizuri?
Amina.
Bwana Yesu tunakushukuru, asante kwa ajili ya neema. Asante kwa ajili ya fadhili na uwezo wako na nguvu zako Yesu. Asante kwa ajili ya umahiri wako Bwana wa rehema Yesu. Asante Mungu mkuu Yesu Kristo Bwana mwenye neema. Asante kwa ajili ya fadhili zako na uwezo wako Bwana. Asante kwa ajili ya neema yako na uwezo wako Mungu mkuu Yesu. Tunakushukuru kwa ajili ya fadhili na uwezo wako Bwana. Wewe Mungu mkuu Yesu unaweza Bwana wa rehema Yesu. Asante kwa ajili ya fadhili zako Bwana wa rehema. Asante kwa ajili ya umahiri wako Mungu mkuu Yesu. Asante kwa ajili ya neema yako Bwana mwenye rehema Yesu. Asante kwa ajili ya fadhili zako Bwana. Tunakupa heshima Bwana kwa ajili ya neema yako katika nchi ya Tanzania. Asante kwa ajili ya usalama wa watoto Bwana. Asante kwa ajili ya usalama wa wazee Mungu mashuhuri Yesu. Asante kwa ajili ya usalama wa mama Bwana wa rehema Yesu. Asante kwa ajili ya neema yako Mungu mkuu. Asante Baba wa rehema Yesu mashuhuri. Asante kwa ajili ya fadhili Bwana Mungu mkuu mashuhuri Yesu. Tunakupa heshima Mungu mkuu Yesu Kristo. Tunakupa heshima Bwana mwenye neema Yesu. Asante kwa ajili ya fadhili Yesu. Asante kwa ajili ya uwezo wako Bwana wa rehema. Asante kwa ajili ya umahiri wako Bwana wa rehema Yesu. Tunakupa heshima Mungu mkuu. Wewe unaweza Bwana, kwa jina lako takatifu Yesu. Unastahili Mungu mkuu. Unastahili Bwana mwenye neema. Unastahili kwa ajili ya neema yako Bwana. Asante kwa ajili ya usalama wa nchi. Asante kwa ajili ya neema zako Bwana Yesu. Asante kwa ajili ya neema yako Mungu mkuu Yesu. Pokea heshima Mungu mkuu. Wewe unaweza Bwana, kwa jina lako takatifu Yesu. Amina. Mshangilie mwana wa shuhuda Yesu. Pigie Yesu makofi kwa ajili ya fadhili. Yeye anayo furaha sana kuona kwamba watu wake wanatambua uwepo na kazi ambayo ameifanya.
Amina, amina, amina.
Na sisi tunamshukuru sana yao Mwokozi kwa ajili ya jambo hilo. Basi Mungu awabariki sana.
Amina.